Football action coming up on today's show. And I want us to begin with the national junior team, which will face Uganda in the final of the CECAFA Under-18 Championship. This is after they got a win against Tanzania in a post-match penalties match that was played in Kisumu. So let's take a look at the highlights from that match.
Ibrahim Wanzala akiiokoa hii, basi matumaini ya Kenya yako vizuri, lakini Sharif Wilson kipa Ibrahim Wanzala anapangua. Amini usiamini mtazamaji, kwa mara ya pili Biblia waziri Rais William Ruto amekamata Biblia. Hii ni penalti ambayo akiweka kimiani Kenya kwenye fainali. Cyphers Award.
We can congratulate Tanzania again because tactically they were so good. They made it very hard for us to get a win in the 90 minutes. So I think overall it was a tough match. It was a very difficult match for both teams. But I thank God that we've won.
Nadhani tulifanikiwa kwenye plani yetu, isipokuwa kwamba utulivu ndio ulitugharimu katika game. Na maana wachezaji wetu ingekuwa wametengeneza utulivu kwenye finishing, mechi tulikuwa tunaimaliza kwenye dakika 90. Lakini yote kwa yote tunawapongeza Kenya kwa kufanikiwa kupata hii nafasi ya kwenda kucheza finali, part of football.
Yes, now I want us to get into the English Premier League. Yesterday we had two matches on the cards, and I want us to begin with the league leaders, Arsenal. And in a 7-goal thriller, Declan Rice scored the winner as Arsenal extended their lead on the English Premier League with a 4-3 win.